Mkewe Rais Rachel Ruto leo aliungana na mamia ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta katika ibada ya kumbukumbu ya wanafunzi 11 waliofariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Maungu huko Voi, Taita Taveta siku ya Jumatatu. Hii ni baada ya basi lao kugongana na trela wanafunzi hao walipokuwa wakielekea Mombasa kwenye ziara ya masomo. Hapa katika uwanja wa kuhitimu, familia na marafiki waliungana kwa majonzi. Fabian Otieno aliyenusurika katika ajali hiyo alisimulia matukio ya mwisho kwenye basi hilo kabla ya ajali kutokea.
At our first stop, I bought a snack. I ate and shared with them. Little did I know that that was the last time I was having a meal with them.
Kila familia ilisimulia kumbukumbu ya maisha ya wapendwa wao, kila moja ikiwa na hadithi ya matumaini yaliyovunjika.
Your future looked promising and are good, but death couldn't spare you. Death has cut you off in your prime.
We thank God for the 20 years He gave us together. Rest easy, my daughter, our friend, till we meet again.
Neville was not just a brother, but a close companion and a confidant. His laughter was infectious, and his presence brought warmth and light into their lives.
Kwa familia za marehemu Oslo Mwendwa aliyempoteza dadake kwenye ajali ya barabarani mwaka jana na Austin Omondi aliyefiwa na babake hivi majuzi, msiba ulikuwa maradufu.
1 year ago, 1 month, probably a few hours, I stood before a congregation like this one at Peace, I mean at Ridgeways Baptist Church, Kiambu Road, to mourn the passing of my daughter, Michelle, through a tragic road accident on Kiambu Road. On that day, Oslo stood beside me as the only beacon of hope. Today, the brother stands beside me as a family pay tribute to Oslo.
My baby brother, I never thought it will be you. I couldn't believe the news I was hearing was true. I could only scream, "God, not Austin, please."
Mke wa Rais Rachel Ruto aliyesomea chuo kikuu cha Kenyatta aliitikia mwito wa msaada wa kifedha na kutoa shilingi milioni 2 kwa niaba ya rais ili kufidia gharama za matibabu na mazishi.
As an alumni of Kenyatta University, I'm sad to see the lights of our comrades put off so suddenly. Let us be more vigilant and courteous on our roads, ensuring our safety and that of other road users.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliwapongeza wahudumu wa afya kwa kuwashughulikia wanafunzi hao kwa haraka na kuwataka madaktari waliogoma warudi kazini kufuatia kutatizika kwa huduma za dharura za afya. Machogu aliahidi kuwa serikali itatoa msaada kwa familia za waathiriwa hao 11 na manusura 47.
You never know, it can be you, it can be your brother, it can be your sister. Kindly, as the negotiations are going on, I think it's necessary and imperative that they resume work because we are talking of saving human life.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.